Alikuwa haonekani ofisini. Mara ya kwanza alimweka katibu wake, baadaye katibu naye akawa haonekani, ofisi imefungwa. Na sio nayasema maneno, ofisi ilifungwa muda mrefu kwa kuwa mbunge hakuwepo. Na hata nyinyi ni mashahidi katika utetezi wake akipinga kuvuliwa ubunge wake, alisema alikuwa Marekani, alikuwa huko Ulaya nje ya nchi akifanya shughuli za kifamilia yake. Sasa kama mwenyewe amesema hakuwepo kwa zaidi ya mwaka, sasa mnategemea ofisi itaendaje? Hata kama yuko katibu, kuna mambo katibu hawezi kuyafanya, katibu wa mbunge yanahitaji mbunge. Kuna mambo katibu anaweza akayapokea leo, wiki ijayo akamweleza mbunge, mbunge akayafanya. Sasa katibu anayapokea leo, mwezi huu, miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano, na bunge limetengua, limemvua madaraka. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi na ofisi iko wazi. Mimi ninachofanya kama mkuu wa wilaya ni kuandaa mazingira ya ofisi kwa ajili ya mbunge ajaye, na furniture na rasilimali zilizoko ni mali ya serikali, kwa sababu fedha ni za bunge. Kwa hiyo huyo anayekuja ataendelea, tutamfungulia ofisi na tutampokea, tuko tayari kufanya naye kazi, na tunaamini kabisa kwa moyo mkunjufu mbunge ajaye atashirikiana na serikali na atabadili kabisa mwelekeo wa wilaya yetu ya Arumeru, na hususan ni katika kupigania maendeleo ya wananchi, hususan katika kuzisemea kero za wananchi katika vyombo husika vya bunge. Na mbunge ajaye tunaamini hata kuwa mbunge wa kutoka nje au mbunge wa kususia vikao vya bunge au mbunge wa kwenda Marekani na Ulaya, na hata kuwa mbunge wa kutangatanga na kuhangaika hangaika yeye na mambo yake binafsi na familia yake binafsi. Badala yake atakuwa ni mbunge ambaye atakuwa anatangatanga na kuhangaikia kero za wananchi waliomchagua. Kwa hiyo utakuta wabunge wa huku kwangu Arumeru, wao ndio walipaswa kukaa na wananchi wao kupitia vikao, kupitia mikutano, na ndani yao wabebe kero na hoja za wananchi na kuzipeleka bungeni. Lakini pia tulikuwa tunategemea wabunge washiriki katika kazi za kimaendeleo, katika kuhamasisha wananchi washiriki kwenye miradi ya maendeleo. Lakini hakuna mbunge anakaa na wananchi, hakuna mbunge anayeonekana. Sasa mimi kama mkuu wa wilaya nakwenda kwenye mikutano, nafanya mikutano, nakaa na wananchi, natatua kero zao, na wahamasisha wajenge madarasa, na wahamasisha tusimame pamoja katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Hao wenzetu hawaonekani. Sasa mimi tatizo liko wapi? Ndio maana mimi nawaambia wananchi wa wilaya ya Arumeru wasijali, sisi tutaendelea kufanya kazi nao. Hii ndio serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli iliyojipambanua katika kuhakikisha tunashughulikia na kutatua kero zote za wananchi, ili mwisho wa siku wananchi waweze kuona serikali inafanya nini. Haijalishi hata kama wabunge wako lakini hawaji jimboni, lakini sisi tupo. Na ndio maana kwa kipindi hiki cha almost mwaka sasa tumeendelea kuchapa kazi. Tumejenga kituo chetu cha afya Usariva kwa milioni 500, tumejenga kituo cha afya cha Nduruma kwa milioni 500, tumejenga sasa hivi tunajenga kituo kingine cha afya cha Mbuyuni kata ya Oljoro, lakini juzi tumepokea kituo cha afya cha Manyire ambacho tumejenga serikali kwa kushirikiana na wenzetu wa Japani. Miradi ya maji tumeitekeleza, miradi ya maji ya vijiji 10. Tunakwenda tuna mradi wa maji wa bilioni 8 wa World Bank. Lakini huduma za elimu tunashuhudia wanafunzi wanapewa elimu bure shule ya msingi na shule za sekondari, na vyuo tumeendelea na Tengeru sasa hivi tunajenga shule ya sekondari ya kisasa kwa ajili ya watoto wenye ulemavu. Miradi ya REA inaendelea kama kawaida na tunaendelea kutandaza nguzo na watu wanaendelea kunufaika na kupatikana kwa umeme. Narudia kuwaambia wananchi, haya wanayoyaona yawasaidie kutofautisha tui la nazi na maziwa. Rangi nyeupe zinafanana, kama tulivyo sisi wote weusi tunafanana rangi zetu, lakini iko tofauti kwenye ladha, iko tofauti kwenye utendaji. Na sisi ndio kazi tunayofanya na hatutaacha kufanya hizi kazi, kwa sababu ndizo hizo tulizoitiwa kwa ajili ya kuzifanya. Kwa mimi niwahakikishie wananchi, serikali ya awamu ya tano hususan wilaya yetu ya Arumeru tumejidhatiti katika kuhakikisha tunatoa huduma bora.
Na wananchi wanaziona, na jambo la kumshukuru Mungu, sasa karibu asilimia 99.5 ya wananchi wote wa Arumeru wanaiunga mkono serikali ya awamu ya tano na wanaunga mkono kazi zote na juhudi zote zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.